Sana kwa mara nyingine. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Oria TV. Kuna coalition kali inakuja yenye tunaona inaandaliwa. Coalition yenye imebeba Stephen Kalonzo Musyoka, coalition yenye imebeba Rigathi Gachagua, huyo ni coach Rigathi Gachagua. Coalition yenye imebeba PK Salasya, kijana mdogo mwenye ako na vision na mission na maisha yake na maisha wa Kenya. Coalition yenye imebeba Eugene Wamalwa. Coalition yenye imebeba huyu gavana wa Kisii Richard Onyonka. My friend, hata kama we ni mtu wa kuiba, sidhani kama utatoboa. Na mimi ningependa kuambia Matiang'i na George Natembeya waungane na hii coalition. Hii coalition ya Stephen Kalonzo, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Richard Onyonka na PK Salasya nao watu wengine. Then hao watu walete power moja, waongee lugha moja. Then lugha yenye hao watu wataongea lugha moja ni kuconvince wananchi jinsi watawafanyia kazi na jinsi watachange maisha yao na jinsi Ruto anafaa kuenda nyumbani. Hawafai kutuambia ubaya ya Ruto. Kila mwananchi mwenye ako hii Kenya anajua ubaya ya Ruto. Therefore, hao watu wasigawanyike. Wakigawanyika, you will be giving William Samoei Ruto easy work to win the election of 2027. Hii nawaambia for free. Mukuje pamoja. Wakina John Natembeya. Cause nyinyi wote pia naona mko na hiyo idea ya kusimama president. John Natembeya anataka kusimama president is well over. Natembeya nani Matiang'i pia anataka kusimama president ako well over. So hao watu naona wako na power the same. Na mimi nataka kuambia hivi, wasimame kidete na wakuje pamoja, coalition ikuwe moja, ikuwe coalition strong. William Ruto will go home. William Ruto will be the first president to be the one term as he make nini Rigathi Gachagua in history to be the first deputy impeached in Kenya.
Impeached.
So jinsi alifanya Rigathi Gachagua akuwe na history kuserve kukuwa impeached kwa nchi yetu ya Kenya. So William Samoei Ruto pia tunaenda kufanya akuwe first president ameenda one term. Na ataenda na reverse, ataenda. Unajua Ruto nadhani anajua kuiba. Hiyo ndio kitu naona sana, lakini pia sisi tutamwambia tumesomea IT. Tumesomea IT na ama viongozi wakituleta pamoja. Tutaambia William Samoei Ruto we are best there. We can do it best. Cause William Ruto hawezi fanya mimi kama Oria maisha yangu ikuwe ngumu hivi. Iwe hawezi. Sisi mavijana, William Samoei Ruto alisema ametutegea pesa yenye atapatia watu wafanye biashara, yenye ataempower mavijana. Hatuna kazi kwa vijana, inakuja 2 weeks inaisha hivyo. So niambie utakula aje? So this is why William Samoei Ruto, niambie my friend, ukienda France, ukienda Germany, government ya Germany imetega pesa ya watu wa Germany. There is no beggars. Hakuna beggars, watu wameishi maisha mazuri. Schools watu wanasomeshwa. Accommodations ya housing iko. Hiyo iko. Governor inakata hadi for nini? Food. Venye watu wanakula. Hiyo ni Germany. Germany watu wameishi maisha mazuri. So niambie resources zenye ziko Kenya na resources zenye ziko Germany ziko tofauti? Haziko tofauti. That's why we are saying William Samoei Ruto is looting a lot of money of this country. Therefore we reject it and we call it off. Lazima William Samoei Ruto tafadhali tu aende nyumbani. Kazi imemshinda. Alisema Rigathi Gachagua kazi imemshinda. Alisema Rigathi Gachagua ni mkabila. Alisema Rigathi Gachagua is not following the protocol of the government. Yet we know very well that Rigathi Gachagua was well following the protocol of the government. Only the thing that Rigathi Gachagua was not doing and only the thing that Rigathi Gachagua was against of is corruption, mambo za uongo, deals na kutoka nje ati una sign vitu za ndani. So Rigathi Gachagua was against those things na bribe. So Rigathi Gachagua anaambiwa yeye ni mkabila. Rigathi Gachagua anaambiwa hataki kufuata na hataki kuweka siri ya serikali. Siri gani? Ya kuibia Mkenya. Adani yetu kama sio Rigathi Gachagua singeenda. Kwa sababu hati Raila alisha sign mambo ya Adani, akasema Adani iko sawa. These people were selling part of our Kenya.
These people were selling part of this Kenya. So this is why hata kama Rigathi Gachagua, wengine wanaonanga Rigathi Gachagua is bad, but mi sidhani Rigathi Gachagua ni mbaya. Rigathi Gachagua is only speaking the truth. Na nimeona Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto akiwa Western. William Samoei Ruto alikuwa anasema ya kwamba Rigathi Gachagua alitolewa kwa mambo ya corruption. My friend, one month ago, William Samoei Ruto was nini? Was ranked number two. Number two, the most corrupt president in the world. In the world. In the world. How shameful is it? How shameful is that? How sadness is that? Yani president wetu anarankiwa. Yani ameshika number two. Number two kwa mambo ya corruption. William Ruto alijaribu. In fact, alifaa kushika number one. Sijui mambo ilienda hapo aje. William Ruto was number one to those corrupt people in the world.
Aliiba.
Aliiba. Ama maybe aliibiwa. So William Samoei Ruto, you should not call someone a corrupt person while people knows you very well. People knows that you are the most corrupt president in this nation. You are. And I can't agree with that. I can't apologize. Sina apology on that, on saying that. So mimi ningependa kuambia maviongozi wakina Kalonzo, toa uoga. Stand as a man. Rigathi Gachagua ashatoka huko akakuja anasema anataka kusupport nani? Anataka kusupport Stephen Kalonzo. Eugene Wamalwa ako nyuma ya Stephen Kalonzo. Eh? PK Salasya ako nyuma ya Stephen Kalonzo. Senator wa Kisii Richard Onyonka ako nyuma ya Stephen Kalonzo. Rigathi Gachagua ako nyuma ya Stephen Kalonzo.
Natembeya.
Na tunataka kuongea na wakina Natembeya na wakina Matiang'i wakuje wasaidie Stephen Kalonzo hii vita.
Matiang'i.
Stephen Kalonzo achukue president, then aeke wakina Matiang'i kwa cabinets. This government will run smoothly. Hata Stephen Kalonzo akichukua Matiang'i strong man kama running mate, ama achukue Ndindi Nyoro kama running mate, these people will take over. I'm assuring you these people will take over. There is no one will steal from them because we Gen Zs, we are behind them. And we know very well how to mingle with those systems. We will mingle them. Tukiona wanacheza na system wanataka kuiba, sisi sasa tunaiba vizuri. Tunaambia hiyo ndio kitu tumesomea. So I'm calling upon Kenyans. If Kalonzo has declared the war, then let's support Kalonzo. Let's support Kalonzo. By the way, Sir Kalonzo have stand with us for a very long time. Kalonzo have been supporting us for a very long time, for a period of time. Eh? Turudishe mkono bwana. Watu wajifundishe kurudisha mkono. Msimuite watermelon. Msimuite eti yeye hawezi. Msimuite muoga eti aende maandamano. Government ichukuliwi na maandamano, government inachukuliwa na skill na akili. So tuone effort ya Kalonzo before 2027 ifike, before 2026 ifike.